Kwa fursa hii na mimi nianze kwa kumpongeza sana Mheshimiwa mtoa hoja, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, ndugu yangu Dr. Mpango kwa kutuletea bajeti hii ambayo kwa kiasi kikubwa sana inaakisi matarajio na matazamio ya Watanzania. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa muda wa takriban miezi unaingia huu mwezi sasa wa 4, tupo hapa Dodoma tukianzia kwenye kamati kuangalia namna gani tunaweza tukaishauri serikali katika kuhakikisha kwamba tunaboresha bajeti mbalimbali za wizara. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, kumekuwa na maneno kwamba wengi hapa muda mwingi sana tunautumia kujadili masuala ya matumizi, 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 maji, umeme, barabara, hospitali, mashule na vitu kama hivyo. Na muda mfupi sana au mchache sana tunautumia katika namna ya kuishauri serikali itakavyoweza kuongeza wigo na uwezo wa kupata mapato zaidi. Kwa hiyo mimi, Mheshimiwa Naibu Spika, mchango wangu utajikita zaidi namna gani ya kuishauri serikali itakavyoweza kuongeza mapato ili sasa yale matumizi yaweze kwenda sambamba na mapato yetu. Jambo la kwanza ninakushukuru sana Mheshimiwa Mpango, nimesoma kitabu chako, nimesoma hotuba yako, hususan katika eneo la mifugo na uvuvi. Tozo na ada nyingi sana zimefutwa. Tunaishukuru serikali. Lakini tozo na ada nyingi zilizofutwa, Mheshimiwa Naibu Spika, ni zile tozo zinazohusu masuala ya mifugo zaidi kuliko masuala ya uvuvi. Kwa hiyo ningependa kuishauri serikali tuangalie sasa namna gani tunaweza tukaenda tukapitia zile tozo na ada mbalimbali zinazohusiana na masuala ya uvuvi. Mvuvi bado ana mzigo mkubwa na mlundikano mkubwa sana wa ada na tozo mbalimbali. Kuna tozo, kuna leseni kwanza ya chombo, kuna leseni ya mvuvi mwenyewe, kuna sijui usajili wa chombo, kuna ada au leseni ya kuvua kwa sisi tunaotoka pwani kule, kuvua pweza, kuvua samaki, kuvua kamba na vitu kama hivyo. Kuna utitiri mwingi sana wa ada na tozo kule. Kwa tunaomba sana Mheshimiwa Mpango, utakapokuja basi utuangalie na sisi katika eneo la uvuvi. Hivi ninavyozungumza pale mpakani Tunduma kuna mizigo na matani kadhaa ya dagaa wanaotoka hususan kule Mafia, wako pale wamezuia kutokana na ile ada ya dola 1.5. Hii imekuwa ni mwiba mkubwa sana kwa wavuvi wetu. Na hawa wafanyabiashara wanaouza dagaa wengi wanatokea maeneo ya Kongo, wanakuja kule, kwa mfano kule ninakotokea mimi Mafia, wanakuja kununua dagaa, lakini wanakutana na matozo na maada mengi sana. Mimi nilikuwa ninaomba sana Mheshimiwa Mpango, tunashukuru kwa upande wa mifugo kule mambo yamekwenda vizuri, na sisi wavuvi tunaomba pia mtukumbuke. Mheshimiwa Naibu Spika, la pili kwenye eneo hilo hilo la uvuvi, lakini sasa katika eneo la uvuvi wa bahari kuu, tulizungumza hapa na mimi nimeshachangia mara nyingi sana kwamba namna gani taifa hili linaweza likanufaika kutokana na uvuvi na mapato yanayotokana na uvuvi wa bahari kuu. Mimi ninashukuru sana serikali kupitia wizara hii ya mifugo na uvuvi, juhudi tunaziona, juhudi tunaziona. Kwanza juhudi zile za kufufua zile shirika letu la uvuvi la Tafico ni juhudi za kupongezwa na kuungwa mkono. Lakini pia juhudi tumeona kwamba kwenye bajeti zimetengwa fedha kwa ajili ya kununua meli. Lakini mimi bado ninaamini zile meli ambazo tutakazozinunua uwezo wake hautokuwa mkubwa sana kulinganisha na meli zile ambazo za kigeni zinazovua katika ule ukanda wa kiuchumi wa bahari wa EEZ ya Tanzania. Sasa kwa sasa Mimi ningeomba sana na Mheshimiwa Waziri wa Mifugo na Uvuvi simuoni hapa, lakini nadhani naibu atakuwepo. Tatizo lililokuwepo ambalo naomba sana tulifanyie kazi ni ile ada ya dola 0.4 ambayo inatozwa kwa kila kilo moja ya samaki aina ya jodari au maarufu tuna anayevuliwa katika EEZ yetu. Kwa bahati mbaya sana, wale wenye mameli makubwa ada hii hawajakubaliana nayo, na toka imewekwa wamesusa, hawaji. Sasa bahati mbaya tulokuwa nayo, ile mamlaka yetu ya uvuvi wa bahari kuu DSFA ile inategemea mapato yake yote kutokana na leseni zitakazokatwa na wale wenye meli kubwa wanaokuja kuvua katika EEZ yetu. Sasa kwa kuwa kutokana na hii ada ya 0.4 wameona kwao ni mzigo mkubwa, wamehama wanakwenda katika nchi jirani wanakata leseni. Nini hasara yake? Hasara yake samaki sio kama madini labda ya dhahabu ukasema yako pale Buzwagi au yako Bulyanhulu, hayatoki mwaka wowote, tunaweza tukaenda tukachimba.
Naibu Spika, taarifa.
Samaki wanatembea. Samaki,
Taarifa.
Mheshimiwa Dau, kuna taarifa. Mheshimiwa Matari.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, nimpe taarifa kakaangu. Hii 0.4 ikiondoshwa leo, wako wawekezaji wenye meli zaidi ya 50 wako tayari kuja kuvua kwenye nchi yetu. Kwa hiyo hii 0.4 ni tatizo kubwa katika nchi yetu katika uwekezaji wa bahari kuu. Asante sana Mheshimiwa Naibu.
Mheshimiwa Mbaraka Dau, naipokea taarifa hiyo.
Mheshimiwa Naibu Spika, sio tu kwamba ninaipokea taarifa hiyo, pia ninaomba iwe sehemu ya mchango wangu kwenye Hansard. Mheshimiwa Naibu Spika, ninachotaka kusema samaki hususan samaki wanaozungumzwa hapa ni jodari tu, tuna wale. Wale wenye mameli makubwa wakija kuvua wao, habari ya samaki wengine wanaitwa bycatch, wanaovuliwa kwa bahati mbaya, wale hawahitaji. Wao wanahitaji tuna tu. Sasa wao samaki tuna ni samaki wa makundi, wanatembea. Leo wapo katika pwani ya Tanzania, kesho wako katika pwani ya Somalia, baadaye wako kwenye pwani nyingine. Sasa wewe unapozuia kwa maana ya kuweka masharti magumu kama hii royalty ya 0.4, hawa samaki haina maana kwamba watabaki hapa hapa Tanzania tu. Samaki hawa wanahama, na wanahama kutokana na texture ile ya bahari inapobadilika, kwa sababu kuna hizi pepo za kaskazi, kuna pepo za kusi, kuna nyakati bahari inakuwa na moto moto, kuna wakati bahari inakuwa na baridi baridi. Kwa hiyo hawa samaki wanahama. Sisi tusipotoa ruhusa hii, na mimi sisemi ifutwe kabisa, hata kama tukianza na 0 nukta labda 1, ili kwanza tuwavute hawa watu na ile mamlaka yetu DSFA basi ianze kufufuka, tuweze kwenda vizuri. Na faida zinazotokana na uvuvi wa bahari kuu, Mheshimiwa Naibu Spika, ni pamoja na vijana wetu kupata ajira kwenye zile meli, kwa sababu kwa mujibu wa kanuni za DSFA ni kwamba meli zinapokuja kuvua, Watanzania wanapata fursa ya kuwa mabaharia ndani ya zile meli. Lakini faida nyingine, kanuni zinasema, na Ulega utakuwa unazifahamu, kanuni zinasema wale samaki bycatch ambao sio walengwa, labda umevua papa, umevua nguru, umevua changu na samaki wa aina hiyo, hawa unabidi uje uwalete katika bandari aidha ya Zanzibar au bandari ya Dar es Salaam, na inakuwa ni mali ya United Republic of Tanzania. Kwa hiyo hizi faida zote hizi sisi tunazikosa. Mimi ningeomba sana, najua kuna mchakato wa kisheria katika kupunguza, kufuta au kufanya hivi, basi tuuanzishe huu mchakato ili tuhakikishe kwamba tunanufaika na uvuvi wa bahari kuu. Mheshimiwa Naibu Spika, la pili ni masuala ya kuna kitu kinaitwa uendelezaji wa utalii katika kanda ya kusini, Southern Circuit.
Unapoizungumzia Southern Circuit, mimi nasikitika sana na nimemuona ndugu yangu Kanyasu hapa. Mimi nasikitika sana. Huu utalii wa kanda ya kusini, mbona utalii wa fukwe haupo? Sisi tunaotoka Mafia, Mafia na yenyewe nayo ni sehemu ya kanda ya kusini. Sasa hatuoni mikakati yoyote ya kuendeleza utalii katika fukwe, ambapo Mafia ni sehemu kubwa sana ambayo watalii wanatakiwa waje pale. Na Mheshimiwa Naibu Spika, kuna faida nyingi sana. Kuna faida nyingi sana za kukifungua kisiwa cha Mafia.
Mheshimiwa Dau, kengele ya pili imeshagongwa. Asante sana.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa